Moja kwa moja hadi Hispania, na ni kwamba Kenya inahitaji kuiga mataifa ya Ulaya katika kukuza soka nchini. Hii ni njia mojawapo ya kuandaa wachezaji wa Kenya kucheza soka ya kulipwa Ulaya. Toto Arege yuko katika maeneo ya Barcelona, Hispania, na ameisuka taarifa ifuatayo.
Wachezaji wa timu za Talanta Hela za wavulana na wasichana chini ya miaka 19 waliingia siku ya 8 ya mazoezi ya hali ya juu na ya kisasa nchini Uhispania. Alhamisi iliyopita timu ya wavulana ilitoa taji la kombe la Costa Daurada na wasichana wakamaliza nafasi ya pili ya mashindano hayo.
Nimepick a lot of experience, more so kwa preparation. Preparation is very key towards any competition. So, and again, lazima ucombine training na nutrition. Hiyo ndio kitu nimepick the most, that nutrition inaambatana pia na training.
Wachezaji hao walitazama mechi ya La Liga kati ya Barcelona na Las Palmas Jumamosi usiku katika uwanja wa Estadio Olympic Luis Companys mjini Barcelona. Barcelona walivuna ushindi wa bao 1-0 kupitia kiungo Rafinha Belloli.
Training zao balls si sita ama tatu ama nne. Kwanza equipments, kwanza ukiangalia kwa pitch ni training ya timu moja but balls ni more than 100. But sasa unaona sisi tuko na 40 players na ball sita. But sasa unaona tukiprepare mchezaji Kenya anakuja kucheza Europe, already ana hiyo ball contacts a lot. Yeah, kwa sababu balls kama ni shooting ball sita zikienda huko kabla zirudi, kuna too much time in between the action. But I think ni doable, ni kitu tunaweza fanya. Inataka tu good planning, inataka goodwill, inataka watu wakuja wakae pamoja na tuseme okay, what tunafaa kufanya ndio players wetu wafike kwa level. Na mimi na feel it's very doable.
Hapo jana timu ya wasichana ilipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Real Zaragoza katika mechi ya kirafiki iliyochezwa ugani Nastic mjini Tarragona. Mshambulizi Elizabeth Mideva alifunga mabao mawili naye Hilda Natecho akafunga bao moja.
Our team has performed very well, and we hope that we'll be giving them more chances of exchange programs with different countries, even in Africa. And this is not the last team that we are having. We'll continue developing these ones as we also talent for new talents.
Katika ratiba ya mechi za kirafiki leo, vulana watamenyana dhidi ya Eldense na wasichana watacheza dhidi ya Calafell. Baada ya timu za Kenya kufanya vizuri katika mashindano ya Costa Daurada, ambapo Kenya ilikuwa ni timu ya pekee kutoka Afrika kuhusishwa kwenye mashindano hayo, timu hizi sasa zimerejea kufanya mazoezi ya hali ya juu, na baadhi ya wachezaji hawa wamevutia maskauti kutoka vilabu maarufu kutoka Ulaya. Toto Arege, NTV Michezo, Barcelona, Uhispania.